Hebu kwanza leo naomba nizungumze na Rita. Rita na wanawake wote wenye sampuli kama za Rita mnaojiita majenzi. Mnaona kwa nini wakina Wema, Wolper, Anti na wengine wote mastaa wana survive mjini? Kwa sababu ya vifua vyao. Tunaona walioyafanya kwa sababu ya vifua vyao. Rita, hizo staili za kuvujisha meseji, sauti za watu ambao ulishai kudeti nao ni ushamba. My dear, utakosa mwanaume wa maana. Wanaume wa maana wataogopa kudeti na wewe, watajua watadhalilika. Utawapata hawa wasanii waomba Mungu wenzangu wakina Whozu, utawapata hawa hawa akina Divoice, utawapata hawa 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 hawa, utawapata masharobaro ving'asti, basi watakutumia na kukuacha. Hutopata mwanaume wa maana ambaye atakuja kukupa hata milioni 10, milioni 20. Wenzako wamejenga majumba, wasanii hao usiona wamekaa hivyo kwa sababu ya vifua vyao. Wewe mnayemuona sasa hivi Wema Sepetu zumbukuku, Wema Sepetu alikuwa anadeti na Mo. Mimi ndo nawaambia leo. Alikuwa anadeti na Mo, alikuwa anataka kuolewa mke wa pili. Kipindi hiko cha Kachube kama mnakumbuka. Wengi sasa hivi si mmevamia mitandao kwa sababu hamjui mitandao inaendaje.
Hakika kabisa.
Hamjui mitandao inaendaje. Sisi wahenga wa Instagram huko na mafacebook tunajua enzi za Wema Sepetu wa Kachube. Wema alitakiwa kuolewa mke wa pili. Wema alikuwa anapewa mahela ya hatari. Nani alikuwa anajua kama Wema alishatembeaga na Mo? Nani alikuwa anajua Wema kama alishatembeaga na vigogo wengi nchi?